Once again, it's a pleasure to have you with us. Let's get you informed. Now, Prime Cabinet Secretary and Amani National Congress Party founder Musalia Mudavadi has confirmed that talks are underway for the merger of ANC with the ruling United Democratic Alliance Party. Mudavadi sought to quell concerns from ANC leaders opposed to the merger, noting that a section of them also doubted his move to team up with President William Ruto as a founding member of Kenya Kwanza in 2022 and if he would be in government. He also noted that this is an avenue that is open to all political parties in the country, and his party is only doing its part to prepare for future elections.
Ya vyama, Political Parties Act, inakubali political merger, vyama kuungana. Ni kwa nini wanasheria waliweka hiyo katika sheria, Political Parties Act? Waliweka hiyo kwa sababu vyama vinaweza kukutana kwa mrengo wa coalition ama vinaweza baadaye kuwa na merger. Azimio ni nini? Si ni coalition ya vyama. Kenya Kwanza ni muungano wa vyama, na katika hivyo vyama tunaweza kuwa na mazungumzo ya kuwa na merger, na mimi sioni kwamba kuna makosa kuwa na merger. Ni kwa sababu katika uanzilishi wa Kenya Kwanza, ukikumbuka ANC, kulikuwa na UDA, ANC ikawa pale, tukatengeneza ile earthquake, tukashikana, tukawa na Ford Kenya. Tulishinda ama hatukushinda? Si tulishinda. Kwa hivyo unity is strength, and unity can take different forms. Inaweza kuwa through coalition ama inaweza kuwa through merger.
Moving on, Harrison Kombe, whose election